Ili tuweze kupata yale aliyotuandalia kiongozi wa Jamaatul.Khairy, rais wa Jamaatul.Khairy Duaa Center. Wallahi mna bahati kubwa sana. Wallahi Mwenyezi Mungu ajalie kuwepo hawa mashekhe hapa. Wallahi ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu, na Allah anampa mtakaye, na Mwenyezi Mungu atajalia kila mmoja, naamini atafanikiwa. Tusemeni inshallah. Usipofanikiwa kwa hili, utafanikiwa kwa lile. Sheikh Yusuph Diwani, muda ni wako sasa.
Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allahu akbar. Inna ad-dina Muhammadin wa kitabihi aqwa wa aqwa qila.
Ya salam.
Tala'at bihi shamsul huda lilwara fa aba laha wasful kamali ufula.
Ya Allah.
Wal haqqu ablaju fi shari'atihi allati jama'at fiha usulan wa kadhalika la tadhkuru al-kutuba as-sawalif 'indahu tala'a as-sabahu fatfa'il qindila. Ya salam.
Naam.
Biidhnillah la budda an aqula assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Ndugu zangu, Qur'ani ni kitabu kimoja cha maajabu sana. Al-Akhi Sheikh Shafi Shomari Pango kanukuu maneno mazuri sana yaliyo ndani ya Qur'an, akitazama salam tu ile assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na yote kaitolea ushahidi uliokuwa bora na unaopendeza kupitia ndani ya Qur'ani. Tusemeni la ilaha illa Allah. Ndo maana ulama wakasema Allahu akbar, inna dina Muhammadin wa kitabihi aqwa wa aqwa qila. Wakasema hakika dini ya Mtume Muhammad na kitabu chake ambacho ni Qur'ani kwanza kina nguvu mno, lakini kadhalika maneno yake ndiyo ya kweli. Yani amekwenda shule katika hali ambazo kila mmoja atashangaa kutokana na maneno ya Qur'ani. Kwa nini? Akasema talaat bihi shamsul huda lilwara, imechomoza kutokana na nuru ya Qur'ani, limechomoza jua ambalo lenye kuangazia viumbe wote wa Allah tabaraka wa taala walio katika ardhi hii kupitia Qur'ani. Kwao imekuwa ni mwangaza ulio dhahiri kabisa unaowafanya wanadamu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa ya aina yake biidhnillah. Semeni insha Allah. Tena insha Allah. Wal haqqu ablaju fi shari'atihi allati, lakini kadhalika na haki imedhihiri kutokana na sheria ya Qur'an, sheria ambazo jamaat fihi alhuda wal usula, imekusanya ndani yake misingi mbalimbali ambayo inamfanya mwanadamu kufikia katika mafanikio yake. Tusemeni inshallah. Sasa kama hivyo ndivyo ilivyo, bwana mkubwa huyu anasema la tadhkuru alkutuba sawalifa indahu talaa as-sabahu fatfa'il qindila, usije ukataja vitabu vilivyotangulia mbele ya kitabu cha Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kitabu cha Qur'ani imeshachomoza nuru. Sasa kwa kuwa imechomoza nuru ya asubuhi, jua limewaka, fatfa'il qindila, zimeni vibatali. Tusemeni la ilaha illa Allah. Manake Qur'ani ukitaja Injili, Zaburi, Taurati ni sawa na kibatali katika nyakati za giza, kitaangaza, si ndivyo? Lakini ikishachomoza alfajiri, asubuhi imechomoza, jua limewaka, kibatali cha nini? Hakina kazi, si ndio? Tusemeni la ilaha illa Allah.
Kwa hiyo Allah atujalie kila la kheri na mambo yanakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Tuseme tena amin. Biidhnillah, leo tunataka kuingia katika dua adhimu mno. Semeni insha Allah. Na watu watapata ile dawa maalum aliyosema al-akhi Sheikh Sabasib el-Kubra, jini toka tena, jini toka. Watatoka hapa hapa na sote tutawaona wakati wanatoka wakienda zao. Nani anataka kumuona jini hapa? Semeni la ilaha illa Allah. Kuna wengine wanafanya hivi wanaogopa eh? Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie sahali mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Semeni tena amin. Tunafanya dua, tunamwambia Allah tabaraka wa taala tujalie kila la khair. Semeni amin. Mmoja akasema la taqul ya rabbi indi hammun adhim, bal qul ya hammu indi rabbun adhim. Usije hata siku moja ukasema wewe Mwenyezi Mungu mimi nina matatizo mazito. Usiseme maneno ya namna hiyo, bal sema ya hammu indi rabbi adhimun, ewe matatizo wewe unayenisumbua mimi ninaye Mungu mkubwa anaweza kufutilia mbali wewe matatizo wewe. Semeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Yaambie matatizo yako, mimi nina bonge la Mungu. Semeni la ilaha illa Allah. Sio unasema unakuwa na wasiwasi, sijui itakuwa sijui haiwi, itakuwa tu insha Allah. Semeni insha Allah. Tena insha Allah. Wa idha shadaidu aqbalat bijunudiha wadahru min ba'di almasarrati awja'ak la taruj min akhin aw sahibin ara'aita dhillaka masha fi dhalami ma'ak farfa' yadayka ila as-sama'i fafawqaha rabbun idha nadaytahu ma dayya'ak. Semeni la ilaha illa Allah. Mmoja akasema maneno wa idha shadaidu aqbalat bijunudiha, ikitokea shida na matatizo imekukuvaa ikakufata ikakutawala katika mwili wako, tena shida zikaja na majeshi yake yenye kila aina ya silaha. Wadaharu min ba'di almasarrati aujak, na zama zinavyokwenda baada ya kupata faraja, wewe ndio mambo yako yanazidi kuwa magumu katika kila hali, kila siku unasema labda kesho mambo yatakuwa mazuri, ndivyo yanakuwa magumu mambo yako. Nini cha kufanya? Nataka nikuelekeze, tuingie katika dua. Semeni insha Allah. Bwana mkubwa al-Imamu Dhahaki anasema la taruj shay'an min akhin au sahibin, usije ukatarajia chochote kutoka kwa ndugu au kwa mtu aliyo karibu, ukahisi labda mambo yako anaweza akayamaliza. Araaita dhillak masha ma'aka fi dhalam, ulishawahi kuona hata siku moja kimvuli chako kikawa kinatembea na wewe katika wakati wa giza? Nani kaona? Sote tunaona kwamba ikifika wakati wa giza na kimvuli kinafanyaje? Maana yake ni kwamba kama utakuwa na ndugu, jamaa au marafiki, wakati wa shida wanaweza kufanyaje? Wakakuacha katika hali za namna hii, si ndivyo? Sikiliza maneno yake bwana mkubwa, anasema farfa yadaika ila samai fafawqaha rabbun idha nadaitahu ma dayak, ili upate salama, nyanyua mikono yako ielekeze mbinguni na useme ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu, ya Allah nina jambo kadha, ya Rabbi nina maradhi kadha, ya Allah nina shida kadha. Kwa nini? Rabbun idha nadaitahu ma dayak, kwa sababu yupo Allah tabaraka wa taala, ukimuita ukamwambia akuepushe na akuondolee matatizo yako, Allah tabaraka wa taala yu tayari kukuondolea mashaka yako. Semeni insha Allah. Nani na nani anasimamia niko tayari yangu yaishe? Tusemeni la ilaha illa Allah. Tusiwe kama mtu mmoja alikuwa anasema kaifa alwusulu ila saadi wa dunaha qulalul jibali wa dunahunna hutufun. Anasema warijlu hafiyatun walaliya markabun walkafu sufrun wa tariqun mukhawafun. Usije ukawa mtu kwa namna hiyo.
Wassalam.
Kuna watu wanakatiana tamaa Kuna watu wanakatishana tamaa. Mmoja ndo anasema kaifa alwusulu ila saadati wa dunaha, jamani, hivi kweli mimi naweza nikafika pale ninapokusudia kwenda katika kilele cha mlima? Mimi naweza kufika hali ya kuwa chini ya mlima huyo qulalul jibali, chini ya mlima huyo kuna mawe yenye ncha kali na yenye uwezo wa kuweza kukatakata miguu pamoja na kuleta madhara kwa huu mwili wa huyu mwanadamu. Sasa huyu anajiuliza, hivi kweli mimi naweza nikafika katika kilele hicho cha mlima katika mazingira kama haya? Yani anakata tamaa, lakini anasema warijlu hafiyatun wala liya markaban. Tena cha ajabu, wakati huo ninataka kupanda juu ya mlima, mguu wangu hauna hata kiatu. Wakati hapo kwenye mlima kwenyewe kuna mawe yenye ncha yanakatakata miguu, mimi nitaweza kweli? Yani anakata tamaa, lakini anasema walkafu safrun wa tariqun mukhawafu, na mkono wangu hauna kitu na njia inatisha, naweza kweli kwenda mimi? Usiwe katika hali za namna hiyo, si ndio eh? Allah tabaraka wa taala tujalia kila la kheri. Semeni tena amin. Sasa tunaingia katika dua, jini toka, jini toka. Ya salam, Allah tujalie kila la kheri. Lakini wakati sasa nataka nimpe al-akhi Sheikh Sabasib el-Kubra ili aingie katika jini toka mwenyewe. Yaani hapa kuna jini atakayebaki leo, lazima atafute njia na mahala pa kuondokea. Ukimsoma Ibn Taymiyyah, yeye anasema mashaitani wana aina 17 za kutoka katika mwili wa mwanadamu. Msome Ibn Taymiyyah katika kitabu cha Ibn al-Qayyim. Soma katika Tibu Nabawi, ananukuu maneno ya mwalimu wake ambaye ni Ibn Taymiyyah. Yeye anasema shetani pamoja na uchawi unaweza kutoka katika njia 17. Mmoja inawezekana akatoka kupitia katika mdomo wa mwanadamu. Sasa inshallah Mwenyezi Mungu ajalie mashetani wote leo waondoke. Tuseme tena amin. Na kama yuko mtu mwili wake umetawaliwa na uchawi, basi inshallah biidhnillah tumuombe Allah leo habari yake imekwisha. Semeni tena amin. Tena amin. Allah tujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Wakati tunataka kuingia katika dua, Al-Akhi Sheikh Juma Tito aligusia kitu kimoja cha msingi na nyote mkanyosha mikono, mpaka nikawa nanong'ona hapa na Sheikh Hamisi hapa pamoja na Sheikh Sabasi Bel Kubra, tukawa tunasema subhanallah, Sheikh Tito kaisha tushikisha penalty hapa, hatuna namna ya kufanya, lazima lifanyike tu. Semeni insha Allah. Jambo la kufanya dua nzito ya kafara ya ng'ombe. Baada ya hiyo sasa tunamaliza kwa baba yao. Mnamjua baba yao? Nani huyo? Subhanallah, nyie mna hatari. Allah atufanyie sahali na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Semeni tena amin. Tena amin. Huyu ng'ombe ana mambo takriba yasiyopungua 39. Ng'ombe ana mambo yasiyopungua 30 na ngapi? Kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin, anasema ipo miongoni mwa taratibu ambazo lau zitafanyika kwa mnyama anayeitwa bakara, basi mtu anaweza kuona nuru ya ajabu katika kufikia mafanikio yake. Ng'ombe ana maziwa, si ndio? Ng'ombe anatoa nyama, si ndio? Ng'ombe ana ngozi, si ndio? Ng'ombe ana mifupa, si ndio? Vyote hivi vitu tutakwenda kuvieleza kwa mujibu wa maelekezo sahihi ya Allah na maelekezo fasaha ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin. Na miongoni mwa dua zinazojibiwa kwa haraka ni dua zinazokwenda sambamba na kafara ya vichinjo. Hizo ni dua mustajaba, zinajibiwa kwa haraka na matunda na matokeo yake yanakuwa ya haraka mno biidhnillah. Semeni insha Allah. Yaani kuna watu wakisikia kuna dua ya kichinjo hataki kufanya uzembe hata kidogo. Huyo ni mtu anayejielewa na anayejifahamu.
Na Allah atufanyie sahali insha Allah. Baada tu ya dua, mimi nitatoa utaratibu wa vipi sasa tunafanya ili kuiendea hiyo dua hatari mno. Na wewe kama una ndugu yako, hata kama yuko mahala gani, mpe taarifa katika dua hii. Hata kama hayupo, wewe unaweza kuwa dhamana yake kwa kumwekea nia biidhnillah. Naamini unaweza kuona maajabu. Tuna watoto sisi, inawezekana watoto wetu wapo maeneo mbalimbali, wanahangaika na maisha. Sasa unaweza ukamwekea nia mwanao mahala popote alipo, awe Ulaya, awe Asia, awe Tanzania hapa, awe Kenya, awe Uganda, awe popote atapokuwa, iwapo zile taratibu zitafatwa huko huko alipo biidhnillah, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atamjalia kila la kheri. Semeni tena amin. Na wewe mwenyewe utawefuata taratibu tutakazoelekeza biidhnillah, Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Semeni tena amin. Kila jambo zuri linaenda kwa uzuri zaidi. Nasema yajibu an yadhhaba aljamilu liyatiya alajmala, ni vizuri liondoke jambo zuri alafu lije zuri zaidi. Tusemeni la ilaha illa Allah. Basi mimi nitoe fursa hapa kwa al-akhi Sheikh Sabasib El-Kubra, yeye ndio ataiachia mwenyewe kwa mkono wake hiyo dawa ya jini toka, yani bila hiyo inaitwa tawan wa karha, ukitaka utatoka, haukutaka yani leo ndo kiama chao. Insha Allah. Basi al-akhi Sheikh Sabasib El-Kubra, sasa tuingie katika utaratibu, watu waipate hiyo kwa mkono wako mwenyewe, jini toka mwenyewe, alafu tuingie katika dua inshallah.
Utakapo utamu usio na hamu, fahamu kwamba ni mjumuiko wa vitu 14 vilivyosagwa na kuwa unga, kwa mujibu wa rais anayefanya utafiti wa vilivyotajwa na Allah na Mtume ili kubaini ubora wa Qur'ani. Ni Daktari Abdul Basit Muhammad Asayidi ambaye amevitaja vitu hivyo ni pamoja na karafuu, filfil abyadhi, filfil aswadi, kungumanga, tangawizi, mjafari, holinjan, mbegu za msonobari, habati rishad, basbas jauza, juisi ya kitunguu maji na asali halisi ya nyuki. Vyote hutengenezwa unga na kisha huchanganywa na asali na maji ya kutosha. Kisha huchemka vizuri katika nyuzi joto za uchemkaji. Kisha huepuliwa na kuachwa ipoe au hupozwa na kisha huchujwa vizuri. Hupakiwa vizuri katika chupa safi na kutiwa nembo yenye muonekano bora. Unajua ni kitu gani hiki? Kama hujui, hii ndiyo hulwa. Ni dawa ya kisuna iliyo madhubuti kwa kuleta utamu katika tendo la ndoa kwa mke na mume. Faida kubwa zaidi ya hulwa, hurejesha hisia zilizopotea, huondoa uvimbe kwa kina mama na hupangilia ada katika mpango uliokuwa mzuri, na pia huzibua mirija ya uzazi kwa akina mama na kuwafanya wapate utamu ulioje. Pili, huwapa ladha kina baba na huwaondoshea mfumo jogoo, yaani huwafanya wachelewe katika tendo la ndoa, huku mlingoti ukiwa chuma na imara zaidi. Mimi nimehuluika kwa maana nimetumia hulwa na mke wangu pia. Hakuna tena maumivu ya tumbo, ni raha juu ya raha. Nikitoa kitu naweka kitu. Jamani, hulwa ndiyo mpango wa mjini. Unasubiri nini?
Hulwa ndiyo mpango wa mjini.